Naitwa Hassani Kisena, ni afisa uhusiano kutoka taasisi ya Wajibu Institute of Public Accountability ambapo tunapatikana jijini Dar es Salaam. Wajibu ni azaki inajihusisha na masuala ya uwazi na uwajibikaji hapa nchini. Pamoja na mambo mengine, Wajibu tumekuwa tukifanya uchambuzi wa ripoti za CAG za kila mwaka ambazo zinawasilishwa kwa Mheshimiwa Rais na baada ya siku 7 zinakuwa public document au taarifa ya wazi kwa umma kuweza kui access. Lengo kubwa la kukutana hapa, tumekutana na asasi za kiraia ambapo hapa ndani yake tuna mashirika yasiyokuwa kiserikali pamoja na vyombo vya habari. Tulikuwa tuna mafunzo ambayo tuliyafanya mwezi wa tatu ya kuwapa uzoefu wa namna ya kufanya uchambuzi wa ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika lugha rahisi na rafiki, lakini kwa kubezi kwenye sekta na kule kwenye halmashauri husika. Tulifanya huo uchambuzi. Sasa tulikuwa tumekuja kwenye warsha hii kwa ajili ya kupeana mrejesho wa nini kilichofanyika. Tumekaa hapa kwa siku 3, tumepitia kazi za waandishi pamoja na azaki na tumekubaliana kwa kuwekeana mpango kazi wa nini kitakachoenda kufanyika baada ya kikao kazi hiki, waweze kuelewa kuhusu hoja anazozitoa CAG, lakini pia baada ya kuelewa waende kuelimisha kule umma ulioko katika maeneo husika katika halmashauri ambazo wanatokea. Baada ya hapo tunategemea watu wakishaelewa watadai uwajibikaji kutoka kwa watendaji, na ndio lengo la mafunzo haya. Na tuna pia mradi ambao tunaita Amka Tuongee, ndani yake kuna waandishi ambao wanapata haya mafunzo, sio mara ya kwanza kuweza kupata haya mafunzo, na baada ya hapo huwa wanaandaa vipindi mbalimbali, na sisi huwa tunapita kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa kile tulichokubaliana, tulichopanga, waende wakakifanye, utekelezaji wake unafikiaje. Kiukweli inaridhisha kwa kazi ambayo inafanyika na waandishi wa habari, lakini pia ni kazi ambayo tunaridhika nayo kwa azaki. Pia ni sio mara ya kwanza, kuna baadhi ya azaki ni mpya, lakini kuna nyingine ambazo tulishafanya nazo mara ya kwanza na tulikuwa sisi ndio tulikuwa tunafanya huo uchambuzi wa kisekta, lakini sasa tumeona kuna nafasi ya wao kuweza kufanya uchambuzi wa kisekta, na kwa wengi ambao wamefanya huu uwasilishaji katika hizi siku 3 tunaona wana mwelekeo, kwa sababu ni mambo ambayo wameyachagua. Wengine wamesema watadili na mambo ya mifuko ya 10% hizi fedha ambazo zinatakiwa zitengwe na halmashauri. Wengine wamefuatilia sekta za kilimo, wengine wanafuatilia sekta za maji ambazo pia na wao ni moja ya ajenda ambazo wanazipush katika taasisi zao. Kwa hiyo tunaona kupitia ripoti ya CAG wamepiki vitu ambavyo ni kila siku wanavifanya kwenye taasisi yao. Kwa na imani uelewa utaongezeka na kutakuwa kuna ongezeko la utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG.
Kwa jina anaitwa Nemes Temba na ninatoka shirika la Shipo mkoani Njombe na ni mratibu wa miradi. Hakika nipende kushukuru sana shirika la Wajibu kwa kuandaa kikao hiki, kikao kazi ambacho kimetukutanisha asasi zisizo za kiserikali pamoja na media, watu wa habari. Ni jambo muhimu sana hasa kwenye swala zima la miradi hii ya uwajibikaji. Tumekuja hapa tukiwa na matumaini kwamba tutatoka na kitu ambacho mwisho wa siku kitakwenda kuleta mabadiliko kwenye jamii zetu. Tumeangazia utendaji kazi wa serikali na hususani uchambuzi wa taarifa ama ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na hasa taarifa yake ya kaguzi za serikali za mitaa kwa mwaka 2021-2022. Mengi yamezungumzwa na taasisi mbalimbali zimefanya uchambuzi wa dhati na kuweza kubaini mambo kadhaa hasa kwenye sekta za elimu, sekta za afya. Tumeona mfuko huu 10% unaokwenda kwenye makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Masuala mazima ya mapato ya halmashauri namna gani yanavyofanyiwa kazi kutokana na taarifa hii ya CAG. Lakini pia mwisho tumeona mapendekezo muhimu yaliyoweza kutolewa na kila taasisi kulingana na eneo ambalo wamelichambua. Sasa kipi muhimu sana kwenye warsha kama hii, kwenye kikao kazi kama hiki, sisi ni wawakilishi wa wanajamii, pamoja na kwamba tunatoka kwenye asasi hizi, kwenye media, lakini shughuli zetu zinakwenda moja kwa moja kwa wanajamii. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yeye ni jicho la serikali, na serikali inawekwa madarakani na wananchi.
Kwa hiyo sisi tunaowawakilisha ni dhahiri kwamba sasa tunatakiwa kweli tuwawakilishe ipasavyo. Yale ambayo yanastahili serikali ikumbushwe, basi tukafanye hilo kwa ushirikiano. Nia ni kuona kwamba jamii inahamasika, jamii inafahamu kwamba nchi hii ni yao, wana haki na rasilimali zao, wana haki kujua namna gani fedha za umma zimetumika kutekeleza miradi mbalimbali, na wana haki ya kuona hii miradi inatekelezwa kwa kiwango ambacho ni cha ubora wa hali ya juu kadiri inavyowezekana. Lakini
Naitwa Ana Milanzi, mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka kituo cha Mpanda Radio FM kilichopo mkoa wa Katavi. Tumekutana hapa Dodoma kwa muda wa siku 3 kuja kuwasilisha kile ambacho tulifundishwa pia kwa mwezi Machi. Tulifundishwa namna ya uchambuzi wa ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, lakini pia tukapata kufahamu ni kwa namna gani zinatuwezesha sisi kama waandishi wa habari kufanya kazi kupitia ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa sababu yawezekana mtu kama mwandishi, hata kama ripoti imetoka, kama hujajua namna ya kuichambua, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kushindwa kuifanya ile kazi. Lakini Wajibu ametuwezesha kutufundisha namna ya kubaini, kujua mdhibiti anasema nini, lakini kama tunahitaji kujua vitu ambavyo vimejitokeza kwa mkoa wetu husika ama mkoa wako husika, utavipataje na unawezaje kuchambua na ukaibua kwamba kujua kwamba hili ni tatizo. Kwa hiyo tumejifunza hivyo, na sasa hivi tumekuja kwenye kikao kazi hiki kwa ajili ya kupitia yale ambayo tulifundishwa wakati uliopita, tumewasilisha, na kwa sasa hivi tunarudi tena kwa mpango kazi kwa ajili ya kwenda kuifanya ile kazi nyingine ambayo inaendelea. Lengo hasa la taasisi ya Wajibu kutupatia sisi mafunzo haya waandishi wa habari, lakini pia asasi mbalimbali, ni kutujengea uwezo ili tuweze kuifikia jamii wakiwa kama wananchi waweze kupata kitu kutokana na zile ripoti, lakini pia wao na uwezo wa kuhoji juu ya vitu mbalimbali ambavyo CAG amevizungumza, kama kuna miradi ya maendeleo haijakamilika. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho tunaendelea kujengewa uwezo ili kuweza kufika mbali zaidi na wananchi kuwapa mwanga wa kile ambacho kinatokana na ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Kwa jina naitwa Mohamed, mimi ni mwakilishi kutoka Lindi, shirika la msaada wa kisheria Mingoyo. Nimeshiriki kwenye semina hii ya siku 3 ya Wajibu tukiwa na wadau wengine kutoka kwenye mikoa mingine yenye lengo la kuongeza uwajibikaji kwa jamii, hususan kuhusiana na taarifa ya CAG. Ilikuwa mazuri, tumeweza kudesign brochure, lakini pia kutengeneza mpango kazi ambao tutawafikia wananchi na wadau wengine kwa lengo la kufanikisha lengo letu.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.